Swala la kwanza ni imani ya ushirikina. Swala la pili, ugomvi, mambo ya mapenzi. Swala la tatu, viongozi wa dini anajifanya anatoa mapepo, alafu anataja mtu fulani ndio mchawi. Swala la nne, kuna mirathi. Kwa hiyo nilichosema mimi, ninaleta timu yangu ya kuchunguza. Wewe kama unaua watu, dawa yako ni ndogo. Dawa ya moto huwa ni moto. Kwa hiyo ukifanya mjinga wa kuua, na wewe utashughulikiwa vizuri sana. Huwa anakuwa mkali sana kwenye hiyo. Sasa kwa sababu nimeona kuna watu wa hovyo hovyo wachache pamoja na wale rambaramba wa hovyo wale, nimesema wagongwe kweli kweli kwa mujibu wa sheria. Asante, asante. Umeelewa brother? Kwa hiyo timu yangu itakuja, itafanya kazi na wataona serikali haina mchezo. Sisi Mtanzania mmoja akipotea ni kero sana kwa Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, lakini ni kero kwa Tanzania na ni kero kwangu nimepewa dhamana. Sasa wewe mtu hovyo hovyo unayeua watu ukitegemea utatajirika, mwisho wa siku utajiri utauacha. Kwa nini afanye makosa? Kwa nini sasa mpaka akamatwa awekwe mahabusu? Kwa nini usijaribu kukwepa hayo makosa, gombana mpaka upelekwe mahabusu, au sio? Sasa ukifika pale, wakati mwingine na huyo askari naye ana mambo mengi ya kufanya, au sio? Lakini siku zote nimwambia mtu anayehusika na mambo ya dhamana ni mkuu wa kituo. Makosa ambayo tunafanya wakati mwingine tunakwenda kwa askari mdogo. Ukienda kwa askari mdogo atakusumbua bure. Hana mamlaka ya kutoa dhamana. Sema baba, habari zenu? Jamani, hamjambo? Habari ya siku nyingi? Mambo yanakwendaje? Mambo yako vizuri? Aise, basi vibaka wanyoshe mkono. Kama vibaka wako. Mambo yanakwenda vizuri? Nchi yetu imetulia, sio? Sana, sio? Sana. Mtu asiyelima ndiye ataona kuna njaa, lakini kwa kweli naona mko vizuri sana. Sana. Dar es Salaam wanawasalimia sana. Karibuni sana Dar es Salaam na tunawapenda. Haya, makofi.